Naam, mambo vipi mtazamaji wa Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii nipo hapo kujuza taarifa ama update ambazo basi zimeweza kutokea katika siku ya leo katika mitandao ya kijamii. Moja kwa moja basi bila kupoteza muda, kama ndo mara ya kwanza unatembea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kwa zetu update za kila wakati. Bwana, msanii Harmonize bwana ameweza kuruka Insta live. Picha zake zimeweza kusambaa sana katika jioni hii ya leo, zikimuonesha msanii huyo hapo basi akiwa ametua kule nchini Marekani bwana, akiwa ameweza kukutana na producer mmoja hatari sana, pia ni mwanamuziki ambaye anafanya kama DJ. Sasa huyu anajulikana kama DJ Khaled. Sasa picha hizi hapa zimesambaa zikimuonesha Harmonize akiwa studio na DJ Khaled. Sasa inaonekana wapo wanapika ngoma mpya. Sasa kama Harmonize ambavyo waliweza kutujuza mwanzoni mwa mwaka huu hapa kwamba huu mwaka tutarajie ngoma kali sana kutoka kwa Harmonize na kolabo kubwa basi kutoka kwa masuperstar nje ya Tanzania, ikiwemo basi wale masuperstar basi kutoka nchini Marekani, ambapo basi ndio kwenye msoko ama mziki wa kidunia ambapo watu wengi wanautazama kule. Sasa Harmonize baada ya kuweza kusambaa picha hizo hapo, kuweza kukutana nazo katika mitandao ya kijamii, zimeweza kutengeneza headline kubwa katika mitandao ya kijamii kutokana basi na Harmonize anaonekana kwamba amevaa headphone kwenye masikio, alafu DJ Khaled akionekana kwenye mashine, yani kwamba anatengeneza kazi. Sasa kama unavyomfahamu DJ Khaled amekuwa ni producer ambaye anafanya poa sana. Pia amekuwa ni mtu ambaye ni maarufu sana duniani kutokana basi na kipaji chake ambacho amebarikiwa bwana. Ni mtu ambaye akikupigia biti inakuwa imeshiba na inakuwa na mdundo wa aina yake kutokana basi na ladha fulani ambazo amekuwa nazo, kutokana basi na uwezo ambao amebarikiwa DJ huyo hapo. Sasa Harmonize tutarajia kuweza kuwa na ngoma yake mpya muda wote kuanzia sasa hivi, kutokana basi na ambapo basi picha hizi zimeweza kusambaa mitandaoni, watu wakijaji kwamba ni ngoma mpya ataachia lini, lakini kama tunavyofahamu basi ameweza kuistopisha ngoma yake ambayo ameweza kushirikiana na msanii wake Angela. Huenda basi ndio anataka aachie kwanza Balaila hapo, au zinaweza kuachia ngoma ama video ambayo ameweza kushirikiana na msanii wake Angela. Ni mtazamo wako pia mwanisema section ambayo mtazamo gani? Zeni subscribe taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.